Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo katika siku za karibuni tuliweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kusafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Zambia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo ule wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, ambapo Red Arrow ni miongoni mwa timu nzuri tu katika nchi ya Zambia ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Zambia. Sasa moja kati ya stori kubwa ambayo tumeweza kuinasa za ndani kabisa, unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba imeenda katika nchi ya Zambia kwa ajili ya mambo mawili. Cha kwanza kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, na kingine ni kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji Moses Phiri, ambapo Moses Phiri ni mmoja wa wachezaji tishio sana katika kikosi cha timu ya soka ya Zanaco akiwa raia wa Zambia. Ifahamike Moses Phiri, cha kwanza wasifu wake ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto na winga wa kulia, na ana uwezo wa kucheza kama namba 10 attacking midfielder. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ameona kwamba wanahitaji kupata sahihi ya Moses Phiri kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha katika kikosi cha timu ya soka ya Zanaco. Ngoja tukukumbushe kidogo kama ulishawahi kufanikiwa kumtazama Moses Phiri, kama uliwahi kutazama mchezo wa Yanga Day ambapo Yanga waliweza kuikaribisha Zanaco kutoka Zambia. Kuna mchezaji alikuwa anasumbua sana safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyu si mwingine ni Moses Phiri ambaye alikuwa amevaa jezi namba 9 katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Zanaco. Na ifahamike mchezaji huyu ana mapenzi sana na klabu ya soka ya Simba. Hata ukiangalia mwenyewe kama inavyoonekana katika video yetu, kuna baadhi ya matukio yake ya picha ameweza kuposti akiwa amevaa jezi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa wameanza kufanya mazungumzo na mchezaji anayefahamika kwa jina la Moses Phiri, kwa sababu ukiangalia dirisha dogo linafunguliwa mwezi huu wa 12. Wanaamini kwamba Moses Phiri akiongezeka katika kikosi cha Simba basi ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri zaidi akiungana na baadhi ya wachezaji ambao waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia Simba kwa sasa wana idadi ya wachezaji 13 wa kigeni, lakini za ndani kabisa kuna Malawi mmoja ambaye atampisha Moses Phiri katika kikosi cha Simba kati ya Duncan Nyoni na Peter Banda, na za ndani kabisa zinasema kwamba Duncan Nyoni ndiye atakayeondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia kocha Pablo Franco Martini hajaweza kuridhishwa na kiwango ambacho ameweza kukionyesha Duncan Nyoni, na ameweza kuridhishwa na uwezo wa mchezaji Peter Banda. Kwa hiyo ifahamike Moses Phiri ni usajili sahihi ambao Simba wanaamini kuelekea katika dirisha dogo basi ataweza kuipa safu ya ushambuliaji ya Simba nguvu zaidi, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye anajua kuscore, ni mchezaji ambaye ana skills. Tukiongelea skills basi anaweza kumpunguza mmoja ama wachezaji wawili wa timu pinzani. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanaamini uwepo wa mchezaji Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba basi utaweza kuipa nguvu safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club, kwa sababu mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto, winga wa kulia na ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo anaweza kucheza kama namba 10 hata namba 9 ukimweka sometimes anaweza kuscore. Ukimwangalia uwezo wake wa kushinda kama inavyoonekana katika video yetu, basi ni mchezaji maridhawa kabisa ambaye ana uwezo mkubwa wa kuwafinya watu. Na kwa kweli Moses Phiri mwenyewe alichoweza kukisema, ameweza kukiri kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kumfuata na kufanya naye maongezi na yu tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ana ndoto za kuichezea katika bara hili la Afrika. Na ukiangalia Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya poa sana. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Moses Phiri akiamini kwamba Simba ni sehemu sahihi kwake na anatamani kuchezea klabu ya soka ya Simba. Hakika Simba hawajaanza sasa kuhusishwa kumsajili na Moses Phiri. Walianza kuhusishwa katika dirisha kubwa lililopita, lakini mambo hayakuwa sawa. Lakini baada ya kuona uwezo wa Moses Phiri, hakika klabu ya soka Simba imeanza kufanya mazungumzo naye. Kwa hiyo Simba hawakwenda Zambia mikono mitupu, na za ndani kabisa Simba katika dirisha dogo la usajili, mchezaji wa kwanza ambaye ataanza kutambulishwa ni Moses Phiri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wakiamini kwamba ataisaidia klabu ya soka ya Simba, ataweza kuipambania kama mwenyewe alivyosema kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba na anatamani kufanya kazi, yu tayari kujiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo Simba wakasema Tunakukaribisha nyumbani, karibu mtoto wa nyumbani Moses Phiri. Hakika Moses Phiri ni moja ya usajili ambao Simba wanautazamia sana iwapo dili la Chama litashindwa, kama atashindwa kuingia katika kikosi cha Simba, kwa sababu Chama vile vile anawaniwa na klabu ya soka ya Yanga. Vile vile anaweza kaja Moses Phiri wakasaidiana na Chama ndani ya kikosi cha Simba. Hakika Pablo Franco Martini ameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyo. Bwana, hebu dondosha maoni yako, unamkubali Moses Phiri na kutokana na performance ambayo aliweza kuionyesha katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga dhidi ya Zanaco katika kilele kile cha Yanga Day, unatamani atue Simba Sports Club ama Simba waachane naye? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.